Dakika 90 za mwamuzi zimetamatika katika uwanja huu wa Gwambina Chang'ombe hapa Temeke jijini Dar es Salaam baada ya kuzikutanisha timu ya Chang'ombe Youth na Mayotte FC kutoka pande za Toroli. Mchezo umemalizika dakika 90 za mwamuzi na hatimaye timu ya Mayotte FC wameibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 3-1. Mchezo ambao ulikuwa ni wa kasi na wa kuvuta kwelikweli, huku kila timu ikitaka kuona lango la mwenzake na kuvuna pointi tatu. Lakini hapa nipo na kiongozi msimamizi wa mashindano haya ya Diwani Ramadhani Cup ambayo yanaendelea hapa katika dimba hili la Gwambina Sigara Chang'ombe, ambaye kuna machache atazungumzia kuhusiana na mashindano haya, kadhalika na nini zawadi na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusu michezo.
Jina naitwa Richard Oswald Yalomba almaarufu Bob Rich. Leo tuko katika viwanja vya Gwambina, zamani TCC Chang'ombe, tukiendelea kushuhudia mchezo mkali unaendelea wa Chang'ombe Youth zaidi ya Toroli, wanachuana vikali kabisa. Ni michuano ya Diwani Cup Chang'ombe. Mr. Kevin, diwani wetu ametuamua kutuletea michezo ya mpira, mashindano ya mpira wa miguu kwa wananchi wa maeneo haya na sehemu za jirani. Hii imekuwa ni faraja kubwa na inaonesha ni jinsi gani diwani wetu amekuwa ni mtu wa michezo. Imekuwa ikichukua muda wetu vizuri kwenye ule muda wa kuelekea kwenye kupata futa, basi tunakutana pamoja, tunaendelea kama inavyojulikana, michezo ni afya, michezo upendo, michezo ni umoja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani Kevin wa kata ya Chang'ombe kwa hili ambalo amelifanya, na sisi kama wasimamizi tunahakikisha kwamba michezo hii inakwenda salama vizuri na haki inatendeka.
Lakini pia hapa kuna vipaji ambavyo tunavionyesha hasa katika kuandaa mashindano kama haya. Lakini je, hivi vipaji ambavyo vinaonekana ambao labda kuna wadau ama nyie wenyewe waandaaji mnaviona, kuna utaratibu wowote ama kuna mkakati gani ambao mnavifanyia ili viweze kuonekana mbele zaidi?
Tanzania Mama Samia, michezo inazidi kusonga mbele, na maana ya kwamba hii ni kama platform. Kwa hiyo hawa wanaonekana hapa, kuna watu wengi wanatembelea kuangalia michezo hii, kuna klabu mbalimbali zinakuja kuangalia hawa vijana, basi kuna vituo za tofauti tofauti watakuja hapa. Kwa hiyo hii platform ni aina yake kwa kweli, tumeletewa platform tunaitumia. Kwa hiyo basi, kwa yule yoyote ambaye ana nia ya dhati ya kukuza mchezo afanye bidii. Kuna watu wengi wanamwangalia hapa, anaweza akapata nafasi sehemu zingine zozote, lakini bado na kwa mujibu wa diwani Kevin anasema ya kwamba alikuwa anatamani kupata timu nzuri ya Temeke au Chang'ombe ikaweza kusonga mbele katika nafasi yoyote ya kimashindano nchini Tanzania.
Na labda zawadi ni nini?
Zawadi ni mshindi wa kwanza atapatiwa ng'ombe aliyenona, aliyeshiba, ng'ombe mkubwa. Na zawadi ya pili itakuwa ni mbuzi wawili, na mchezaji bora atapata zawadi ya mpira. Kwa nini ng'ombe? Mashindano haya Ramadhani Cup yatakwenda sambamba kabisa, yatamalizika siku moja ama mbili, siku ya sikukuu ya Idi Mubaraka. Kwa hiyo basi ng'ombe ni kama kitu ambacho kinatumika sana katika kuweza kupata mlo wa siku za sikukuu, kitoweo, ili watu wasiende mbali, wasihangaike.
Kitoweo.
Tumewekea kitoweo, watafute mchele tu na mbuzi pia eh.
Mimi nashukuru, asante.
Asante sana.
Samba mokili etonda bilonge samba. Samba.